Haleluya.
Amina, amina.
Kwaya Mungu aibariki sana.
Amina.
Na iendeleshe. Imefika wakati mzuri ya kukaribishana wapendwa, sisi tuliopata neema. Ni kwa neema wapendwa. Aseme kulala na kulamka ni mapenzi ya Mungu. Ni kwa neema tuko hai, na zaidi ya yote tumeamuka na tukapata hii kiu na nguvu ya kusema acha tumrudishie Mungu wetu sifa na utukufu. Tukusanyike kama hivi. Mungu atubariki na Mungu atuwezeshe. Wapendwa, muwe karibu na Mungu azidi kuwa pamoja nasi, na Mungu azidi kutuongoza, na Mungu atujaze kiu ya kusikia neno lake, na Mungu atujaze nguvu za kumtumikia. Siwezi kosa pia kukaribisha wapendwa wanaotufuata, labda kuko wenyewe wanatufuata nyakati kama hizi kwenye runinga au kwenye mtandao, na wenye watakuja kutufuata pia baadaye. Wote nawaambia wapendwa, muwe karibu na Mungu azidi kuwalinda, na Mungu azidi kuwabariki, na Mungu azidi kuwashindia, na amani ya Bwana izidi kuwa pamoja nanyi.
Amina.
Imefika wakati ya kusikia neno. Biblia inatuambia aseme ndio mkate wa uzima. Aseme mwanadamu hawezi kuishi kwa chakula tu, asema mbali na kwa neno la Mungu. Kumbe acha tumkaribishe atakayetulisha mbele, tumkaribishe. Acha kwanza tumwalike Mungu amujaze nguvu na Roho Mtakatifu azidi kunena ndani mwake. Tuombe. Mungu Mtakatifu,
Baba, katika jina la Yesu
Kwa jina la Yesu
tumefika
Kristo
Kristo
wakati mzuri wa kusikia neno lako, na ndio mkate wa uzima Bwana.
tunashukuru kwa neno lako. Tumetoka kusikia neno lako.
Ulituahidia kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa chakula tu, mbali na kwa neno la uzima.
Roho usimame, ndani yako. Achilia Roho Mtakatifu pamoja na wako Yesu mtakatifu, tusaidie watumishi ambao ataweza kusimama kinyume cha yako ajili ya kuleta neno lakini enda kutumia lako sauti, usimame upande wa mtumishi wako kwa jina lako Yesu, usimame
Baba, tunakualika uwe pamoja nasi. Baba, tunakuonesha mhubiri mwenye atakayetulisha. Acha Roho wako Mtakatifu anene ndani mwake, amuongoze, amshindie kila mawazo ya ule mwovu, anene yaliyo yako Bwana, nasi tutakayosikia yatujenge kimwili na kiafya Bwana, itujenge na kiroho pia.
kwa jina la Yesu,
Ilo neno lituongoze, litushindie kila matatizo na nguvu za ule mwovu.
jina lako Yesu.
Baba, utaanza naye, umalize naye, na sisi tutakalolisikia Baba iwe ni nanga katika roho zetu, mwanzo hata mwisho tukuone wewe. Tunaomba kupitia lile jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.